Niondoe na maovu, Yesu Mwokozi wangu. Lize hamu yangu, kaa kwangu daima, nikupende sana wewe, niwe wako milele. Nikupende, pende sana wewe, niwe wako milele. Nikupende, nikupende sana wewe, niwe wako milele. Baba yetu na Mungu wetu, hatuna namna tunavyoweza kukupenda isipokuwa wewe umetusaidia sisi na kutuwezesha tukupende, e Bwana. Asante kwa ajili ya jioni ya kipekee leo, ikiwa ni siku ya tano miongoni mwa siku tano ambazo Bwana umetupa kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Roho Mtakatifu. Tunaomba uwepo wako, nguvu na neema yako Bwana iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena leo katika siku yetu ya tano na ya mwisho, na niwapongeze katika Roho Mtakatifu kwa kuhudhuria siku zote ambazo Bwana ametupa kwa neema yake. Mungu awabariki sana. Naamini Bwana amekubariki kwa yale ambayo amekuwa akiachilia mahali hapa, na usikubali kama yamekubariki mafundisho haya, usikubali mwingine asiyapate. Kumbuka kwamba haya mafundisho yapo kwenye mitandao yetu yote. Kama kule kwenye YouTube unataka kumconnect mtu, unaingia tu kwenye YouTube yake pale, unaandika Peter Undole, utapata yale masomo, utamwambia asubscribe pia, ili kila tukiwa tunaweka hayo masomo atakuwa anapata notification. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huja subscribe, make sure una subscribe ili uweze kuwa umejiunganisha. Lakini kwenye Facebook ukiandika tu Peter Undole utaona kule, kwenye Instagram hali kadhalika, kwenye TikTok. Kwa hiyo fuatilia, wa connect na wengine pia. Mungu anaweza kumponya mtu, nani ajuae? Mungu anaweza kumponya mtu kwa mafundisho haya na ukawa umejipatia thawabu kwa Mungu aliye hai. Sasa utakumbuka ya kwamba kichwa cha somo letu kinasema umuhimu wa karama ya kupambanua roho katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa karama ya kupambanua roho katika maisha ya Mkristo. Na roho ambazo tunazipambanua tumesema ni roho ya Mungu, lakini roho ya shetani na roho ya kwetu au ya mwanadamu. Tuliangalia pointi ya kwanza, tukawa tunaipambanua roho ya shetani. Roho ya shetani. Kwa nini tunaipambanua? Kwa sababu tunataka tujue, tukijua hii ni roho ya shetani, tunaipinga au tunaikwepa au tunaikataa. Kwa sababu usipoweza kupambanua roho ya shetani ikakuingia, inaweza kukudrive ukafanya chochote kile, chochote kile. Ndio maana shetani akimuingia mtu katikati yetu, wakati wote sisi tunatenda mapenzi ya Mungu, yeye atakuwa anatafuta kutenda mapenzi ya Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu roho ya Ibilisi iko ndani yake hata kama yuko kanisani, iko ndani yake hata kama anasali. Ndio maana lazima tujifunze kupambanua roho ya shetani. Unajua huyu ni shetani, kwa hiyo unampinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapambanua roho zetu ili tujue kwamba hapa sio mapenzi ya Mungu, ni roho yangu. Ukijua kwamba ni roho yako, kwa sababu roho yako inaweza ikazuia mapenzi ya Mungu, kwa hiyo utajitiisha chini ya mamlaka ya Mungu na kumwambia Bwana, mapenzi yako yatimizwe lakini sio ya kwangu. Sasa jana tulikuwa tunaangalia hiyo pointi ya pili, kupambanua roho ya mwanadamu au roho yako. Na tulisema kwamba roho ya mwanadamu imebeba mapenzi ya mwanadamu. Chukua hiyo vizuri kabisa. Roho ya shetani imebeba mapenzi ya shetani. Roho ya Mungu imebeba mapenzi ya Mungu. Roho ya mwanadamu, roho yako imebeba mapenzi yako. Imebeba mapenzi yako. Na kama imebeba mapenzi yangu, roho yangu, manake itatafuta siku zote upenyo mapenzi yangu au mapenzi ya roho yangu ndiyo yachukue nafasi kuliko mapenzi ya Mungu. Kuliko mapenzi ya Mungu. Roho yangu itatafuta, kama ni kanisani, kama ni kwenye ndoa, itatafuta nafasi ili mapenzi yangu ndiyo yafanye nini? Ndiyo yaonekane. Ndiyo yaonekane. Sasa ukipambanua namna hii, ukijua kwamba haya ni mapenzi yangu, hii ni roho yangu inatafuta mapenzi yangu yafanyike, unarudi haraka sana kwa Mungu na kumwambia mapenzi yako ya prevail, ya kwangu yasiendelee. Yakiendelea ya kwangu nitaharibu kazi yako, nitaharibu. Lakini nilikwambia leo hii kwa nini makanisa yanavurugika na ndoa zinavurugika? Kwa sababu kila mtu anataka mapenzi yake yafanyike, lakini sio ya Mungu. Tunafungua njia mapenzi yetu yafanyike kwa gharama, at the expense of God's will. Hatujali kwamba mapenzi ya Mungu yakivunjika, unasema potelea mbali, mradi mapenzi yangu yamesonga mbele. Ndio maana tunaweza tukatumia nguvu nyingi kutetea, kulinda mapenzi yetu. Nguvu nyingi sana, bila kujali kwamba tunayavuruga mapenzi ya Mungu aliye hai, kwa sababu mapenzi yetu yanataka tuheshimike, mapenzi yetu yanataka tutambulike, mapenzi yetu yanataka watu waone uthamani wetu. Ni mapenzi yetu. Na nilikwambia mapenzi yako au ya kwangu yanafanya kazi kwa karibu sana na shetani, sana. Ndio maana unaweza tukiwa kanisani ukasema, kwa nini yule yuko karibu sana na mchungaji? Kwa nini anapendwa sana na mchungaji? Kwa nini anasikilizwa sana na mchungaji? Hayo ni mapenzi yako. Ni mapenzi yako. Hayataki huyo mtu awe karibu na mchungaji, hayataki huyo mtu asikilizwe. Sasa unapokuwa kwenye hali ya namna hiyo, inamvutia shetani kwa haraka sana aje abane hapo hapo kwenye mapenzi yako. Akishakuja akibana namna hii, utaanzisha vita na huyo mtu, utaanza kumsema vibaya, utaanza kumpiga vita, utaanza mashambulizi. Kwa sababu gani? Mapenzi yako yamemvutia Ibilisi. Kwa hiyo amekuja ameungana na wewe, mnakataa sasa mapenzi ya Mungu yasifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kupambanua na kujua haya ni mapenzi yangu, alafu haraka sana ukafanya nini? Ukamwambia Bwana, mapenzi yangu yavunjike. Sasa nilikupa mifano, niende tu kwa haraka haraka. Elia alipotishwa na Yezebel, akarudi kwa Mungu akamwambia Mungu, mimi siwezi kudhalilika, ni uwawe na mwanamke. Aibu gani? Hapana. Mimi sio mwema kuliko baba zangu. Acha nife tu, acha nife. Kwa hiyo mapenzi yake yeye, anataka kulinda heshima yake yeye, lakini sio mapenzi ya Mungu aliye hai. Mungu akamwambia inuka ule, akampatia chakula. Inuka ule. Biblia inasema alipokula kile chakula alipata nguvu ya kwenda siku 40, siku 40 akiyafanya mapenzi ya Mungu. Unapokuwa umechoka, unataka mapenzi yako ndiyo yafanyike, rudi kwa Mungu aliye hai. Mungu atakupa nguvu, atakupa neno lake ambalo litakuonyesha mapenzi yake yatakayokusukuma mbele zaidi bila kuyafanya mapenzi yako. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwangalia Paulo, wenzake wanamshawishi, wanamwambia Bwana, Usiende huko Yerusalemu, utauawa, utapigwa. Paulo alipopambanua namna hii akasema nini? Akasema mimi niko tayari sio kuteswa tu, lakini hata kufa kwa ajili ya Kristo. Manake mtu aliye tayari kufa kwa ajili ya Kristo hawezi kuogopa kusemwa vibaya, hawezi kuogopa kusengenywa, hawezi kuogopa vitisho. Kwa hiyo akasema mimi niko tayari, niko tayari sio tu kutishwa tishwa, lakini hata kufa kwa ajili ya Kristo. Kwa nini mnalia na kunivunja moyo? Kwa nini mapenzi yenu yanataka kuzuia mapenzi ya Mungu yasifanyike? Siwezi kuiacha kazi ya Mungu. Lakini nilikwambia wangapi leo wanaiacha kazi ya Mungu kwa sababu tu wamesemwa vibaya, kwa sababu tu sijui nani kamfanya nini, anaacha kazi ya Mungu. Mapenzi yake anayapa kipaumbele ili asiumie yeye, anatetea yeye abaki salama, lakini mapenzi ya Mungu yavurugike. Yuko wapi mtu anayeweza kusema hata kama nimetukanwa ni mimi, lakini Kristo afanye nini? Ainuliwe. Siwezi kuacha kazi ya Mungu. Hata kama nimedharauliwa, sawa, ni mapenzi yangu au mapenzi yao, lakini niko tayari sio tu kudharauliwa, hata kutukanwa kwa ajili ya Kristo, lakini nitatenda mapenzi yake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Tukamwangalia Yesu. Kama Yesu asingefanikiwa kufahamu mapenzi ya baba yake, angebaki tu kwenye roho yake, angeanza manunguniko kwamba sasa mimi baba yangu mwenyewe namtumikia, lakini ananiacha nadhalilika hapa, ananiacha navuliwa nguo, ananiacha nasemwa tu vibaya, nadhihakiwa. Angeanza manunguniko ya namna hiyo. Lakini alipopata yale maumivu na ile dhihaka, akamwambia Baba, mbona unaniacha? Lakini alipojua tu kwamba yale ni mapenzi yake, ni nafsi yake ndiyo inapiga kelele, akasema Baba, sio kama nitakavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kama kuvuliwa nguo kwangu kutakupa wewe heshima, basi mimi niko tayari. Kama kutemewa mate kwangu kutakupa wewe heshima, mimi niko tayari. Kama kusemwa vibaya kwangu kutakupa wewe heshima, mimi niko tayari. Wangapi leo hawataki kusemwa vibaya ili Kristo ainuliwe? Wangapi leo hawataki kuvumilia mateso ili Kristo ainuliwe? Wanaacha, wanakimbia majukumu ya kimungu. Kwa sababu gani? Wanataka nafsi zao ndiyo mapenzi yao ndiyo yaendelee mbele, lakini ya Mungu yaharibike. Ndugu zangu, tukipambanua tukajua kwamba hayo ni mapenzi yetu, yanataka tu tupate raha raha, tusiumie. Mapenzi ya Mungu wakati mwingine yanatupeleka kwenye njia ngumu sana, ngumu sana. Ndio maana Yesu akasema, anayetaka kunifuata mimi ajikane, ajikane mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu watu watakutukana, watu watakusema vibaya, watu watakukemea, watu watakuonya ili ukae sawa. Akasema mtu ajikane, kwa sababu sio rahisi kuacha mapenzi yako. Kuacha mapenzi yako ni kujikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunaenda kwenye pointi yetu ya tatu, kupambanua roho ya Mungu. Kupambanua roho ya Mungu. Kupambanua roho ya Mungu. Karama ya kupambanua itakusaidia kuweka tofauti ya roho wa Mungu, roho ya shetani na roho yako binafsi. Na utakapojua kwamba hii ni roho ya Mungu, basi itakusaidia kung'ang'ana kutenda mapenzi ya Mungu. Lakini kama hutajua kwamba huyu anayeongea hapa ni roho wa Mungu, basi mahubiri yatakwenda, yatapita, lakini na wewe utaingia, utatoka hivyo hivyo, huna cha kufanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu katika yote aliyoongea mchungaji hukupambanua kwamba pale yule alikuwa Roho Mtakatifu akizungumza na mimi. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza kwa habari ya hasira, watu waache hasira, na wewe hukujua kwamba yule ni Roho Mtakatifu, utaondoka na mahasira yako vile vile. Lakini ukijua pale Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha mimi Utarudi njiani, utaanza kumwambia Roho Mtakatifu, umeniona, naomba unisaidie kutawala hasira, naomba uondoe mapepo yote ya hasira. Utaanza kushughulika kwa sababu umepambanua mahubiri ya mchungaji, ukaona Roho wa Mungu akikusemesha wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Sasa anayempeleka nyikani Yesu ni Roho Mtakatifu. Nakumbuka anaposema nyika au jangwa, jangwa sio mahali panapotamanika. Kwenye jangwa hakuna maji, kwenye jangwa ni jua kali, kwenye jangwa ni kukame, kwenye jangwa ni ukavu, jangwa ni matatizo, ni shida. Lakini anayempeleka jangwani sio shetani, ni Roho wa Bwana, ni Roho wa Bwana. Sasa kama Yesu asingekuwa na uwezo wa kupambanua na kujua kwamba huyu anayenipeleka jangwani ni Roho Mtakatifu, Yesu asingekubali, angekataa. Kwa sababu unanipelekaje mahali pakame? Unanipelekaje mahali penye matatizo? Wewe ni Roho wa Mungu kweli? Unanitakia mema kweli? Lakini alifahamu kwamba huyu ni Roho wa Bwana, akakubali kwenda wapi? Kwenda jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Ile kujua kwake tu kwamba huyu ni Roho wa Mungu kulimfanya akubali kwenda kule anakoelekezwa, hata kama kulikuwa ni pagumu, hata kama kulikuwa ni kwenye mateso. Sasa nini tunajifunza hapa? Sio kila tukio baya au hali ngumu au tatizo unalolipitia limesukumwa kwako na shetani. Hakuna. Iwe kwenye ndoa, iwe kwenye utumishi, iwe kwenye maisha yako binafsi, usifikiri kila ugumu unaopitia, usifikiri kila hali ngumu kwenye ndoa unaopitia basi imeletwa na shetani. Hapa lazima upambanue. Nyingine ni Mungu ameruhusu na anakutumbukiza ili kukusafisha wewe uweze kuweka tumaini lako kwa Mungu aliye hai, ili kuinua kiwango chako cha maombi na kumtegemea Mungu aliye hai kuliko kutegemea fedha, kuliko kutegemea watu. Mungu anaruhusu mazingira ya namna hiyo ili uweze kufika mahali utengeneze mahusiano na yeye. Kwa sababu Yesu ndio alikuwa anakwenda kuanza huduma. Kumbuka, anakwenda kuanza huduma. Kabla hajakwenda kuanza huduma, Mungu anampeleka kwenye ugumu makusudi, makusudi, kwa sababu atakayokabiliana nayo ni mazito. Kwa hiyo anampeleka kuwa challenge, anapelekwa kwenye msukosuko ili aweze kukabili mambo yaliyoko mbeleni, mambo yaliyoko mbeleni. Kwa hiyo ni Roho wa Bwana anampitisha. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe hujui Mungu amekuandalia kesho ipi, Mungu amekuandalia mambo gani. Ndio maana anaruhusu ugumu unaopitia sasa. Sisi hatujui, lakini Mungu anafahamu, Mungu anafahamu. Kwa hiyo cha msingi ni kupambanua, kujua kwamba ni dhambi zangu ndio zimeniingiza kwenye haya magumu, ni ukaidi wangu ndio umeniingiza kwenye haya magumu, au Mungu kwa sababu zake mwenyewe ananiongoza katika haya magumu. Ukipambanua namna hiyo ukajua ni Roho Mtakatifu, mimi nakwambia hata kama uko kwenye hiyo ndoa unapita kwenye magumu vipi, utafurahi pamoja na Bwana. Utamwambia Bwana, sina hatia yoyote, nimejipekua mpaka mfukoni, sioni dhambi. Ninaamini wewe ni Roho Mtakatifu, ninaomba upite na mimi kwenye haya magumu. Yamkini kuna tabia unanitengenezea, yamkini kuna ufahamu unataka unipe, yamkini kuna mahali unataka nifike. Ninaomba e Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Glory be to God. Muangalie, nikupe mfano mchache. Muangalie Ayubu. Ayubu hakuwa ametenda dhambi yoyote ile, hakuwa ametenda dhambi yoyote ile. Lakini Mungu tu Alipokuwa anabishana bishana na shetani, shetani akamwambia, umemuona huyo Ayubu mtumishi wangu, mtu mkamilifu, mwelekevu wa moyo, ananisikiliza. Wakabishana. Ayubu akamwambia hakuna huyo, kwani unafikiria na kuabudu bure huyo? Si kwa sababu umemwekea ulinzi, umempa nini, umempa nini? Hebu muondolee hivyo vitu alafu uone kama haja kukufuru. Kwa hiyo Mungu akampa ruhusa, ni Mungu akampa ruhusa, akampa ruhusa shetani kwenda, akapiga watoto akaua, akavunja nyumba zote za Ayubu akateketeza, akapiga mifugo yake yote akaua kwa radi na kila kitu. Kama hiyo haitoshi, shetani akarudi tena, akamwambia, wewe ukimuondolea hivyo vyote bado ataendelea kukuabudu. Gusa ngozi yake uone, nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, gusa uone. Akamwambia haya, nimekuachia, gusa mwili wake, roho yake usiguse. Shetani akapeleka magonjwa, majipu, anajitumbua namna hii. Ndio maana nataka kukwambia sio kila magonjwa ni magonjwa ya kisayansi. Magonjwa mengine ni ya kipepo, ni ya kipepo. Lakini Ayubu alijua haya yanatokea, lakini mimi sijamkosea Mungu. Kwa hiyo ni kama roho yake ilikuwa inampa ushahidi fulani hivi kwamba acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mke wake hakuelewa kwa haraka, akasema kwa nini tunateseka namna hii? Tunadhalilika hapa mjini. Tulikuwa watu tunajulikana, uchumi wetu ni mkubwa, tulikuwa watu tunaheshimika, sasa hivi tunadhalilika, magonjwa ni sisi, hayaponi, kila hospitali tumekwenda, haiwezekani bwana. Mkufuru huyo Mungu ukafe. Ayubu ni kama kule ndani alikuwa na uhakika kwamba hii ni kazi ya Mungu, Mungu anatafuta utukufu wake mwenyewe. Akasema tupate mema tu kwa Bwana, tusipate na mabaya. Haiwezekani, haiwezekani. Bwana ndio alitupa na Bwana ndio anachukua, jina lake libarikiwe. Ninachofahamu mimi ni kimoja tu, kwamba mtetezi wangu yuko hai. Glory be to God. Haijalishi tunapita kwenye magumu kiasi gani, ninachojua ni kwamba mtetezi wangu yuko hai, kwamba atakuja kunitetea. Nina uhakika kwamba atakuja saa ngapi ndio sijui, lakini kwamba atakuja kunitetea, huo uhakika ninao. Swala sijui tu kwamba atakuja leo, atakuja kesho au kesho kutwa, lakini najua mtetezi wangu yu hai, hawezi kuniacha. Haleluya kwa mwana kondoo. Yuko wapi mtu ambaye anateseka kwenye ndoa, anateseka kwenye familia, anamwambia Bwana, mpaka lini mambo haya? Nataka nikwambie namna hii kwamba atakuja kukupigania, hilo ni hakika, lakini kwamba atakuja lini, hiyo ndio hatujui. Unajua, ili tuzidi kumtegemea yeye. Glory be to God. Kama mlinzi anavyoingoja alfajiri, oh, ndio wamchao Bwana wanavyomngojea Mungu wao. Unamwambia Bwana, utaonekana kwenye ndoa yangu kesho. Bwana, utaonekana kwenye ndoa yangu kesho kutwa. Bwana, utaonekana, maana kama mlinzi anavyoingoja alfajiri, ndivyo ninavyokungoja kwenye ndoa yangu, ndivyo ninavyokungoja kwenye utumishi wangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 11 mstari wa kwanza kuendelea kule, unamkuta Jefta. Jefta alikuwa ni shujaa, piganaji mzuri, lakini alikuwa ni mtoto wa kahaba. Alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Ndugu zake walimfukuza wakamwambia, wewe ni mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa mwanamke kahaba, hauna urithi na sisi, kaa pembeni huko. Wakamfukuza. Jefta alipita kipindi kigumu sana, lakini humsikii Jefta akilalamika kwamba wamenifukuza, wameninyima urithi, wamenitenga, humsikii Jefta. Ni kama ndani yake alikuwa na uhakika na Mungu wake kwamba haya yanatokea yatakuja kumpa Mungu utukufu. Sio mambo yote mabaya ni kwa ajili ya kukuangamiza. Mambo mengine mabaya ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo watu wanapokutenga usiogope. Watu wanapokukataa usiogope. Watu wanapokusema vibaya usiogope. Usiogope. Jefta akaondoka. Alivyoondoka, Maadui wakaja huku kwa ndugu zao, wakaanza kupigana nao, wakakumbuka kwamba wao hawana nguvu ya kupigana na wale maadui isipokuwa wakamwite Jefta. Wakarudi tena wakaenda kumtafuta ndugu yao, wakamwambia tunaomba uje utupiganie, sisi hatuwezi. Akawaambia, ninyi si mlinifukuza? Ninyi si mliniona sifai? Ninyi si mliniona? Inakuwaje sasa? Inakuwaje sasa? Ndio maana nataka kukwambia ya kwamba wakati mwingine ugumu unaopitia ndio unatengeneza thamani yako mbele ya mume wako. Ugumu unaopitia ndio unatengeneza thamani yako. Usijichanganye wewe, kaa kwenye mapenzi ya Mungu aliye hai. Watakuja kukutafuta, watakuja kutafuta. Mtu hawezi kujua thamani yako mpaka pale anapokuacha, mpaka pale anapokudharau, mpaka pale anapokutenga, mpaka pale anapokusema vibaya, ndipo watakuja kurealize kwamba hey, kumbe nilimkataa mtu ambaye Bwana alimuweka kwa faida yangu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno linapohubiriwa, unatakiwa kuwa na uwezo wa kupambanua, kujua huyu ni Roho Mtakatifu anaongea na mimi, au huyu ni roho ya mhubiri mwenyewe, au kuna roho ya shetani hapa. Kwa sababu roho ya Mungu inafanya kazi ikiwa katika mwili wa mtu, na roho ya shetani inafanya kazi ikiwa katika mwili wa mtu, na roho yako inafanya kazi ikiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipoweza kupambanua, utasema yule anayeongea pale si ni mchungaji. Mimi sina neno langu ndugu zangu, wala mimi sina mbingu ya kukupeleka kwamba nikuonye sana, nihangaike sana na wewe, nitakupeleka wapi? Hata Goba sina vyumba vya kutosha, siwezi kukupeleka ninakoishi. Lakini nikisema ujue nasema kwa niaba ya Mungu aliye hai, basi sina ajenda nyingine. Ndio maana nikuonyeshe kitu hapa kwenye Luka ile sura ya 24. Kitabu cha Luka sura ile ya 24. Nitakwenda mistari mingi mingi pale, lakini tukianzia na ule mstari wa 25. Yesu alikuwa amekutana na vijana fulani pale waliokuwa wanakwenda katika mji wa Emmaus. Anasema hivi mstari wa 25, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa waliosema manabii. Yashike hayo maneno. Akawaambia, enyi msiofahamu, moja, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii. Hawa watu walikuwa wanatembea, alafu Yesu akiwa amefufuka akawatokea namna hii, akawaambia, mnaongea habari gani? Wakamwambia, kwani wewe ni mgeni Yerusalemu hapa? Mambo yaliyotokea, habari ya Yesu wa Nazareti, sijui na nini na nini, kwamba amefufuka, sijui hivi na hivi. Wakaongea. Yesu akawaona kwamba yani hawajielewi kwa sababu amewatokea, lakini bado hawamtambui kwamba huyo ndio Yesu wanaoongea habari zake. Ndio sasa nawaambia, enyi msiofahamu, hamuelewi, wenye mioyo mizito ya kuamini yote ambayo manabii waliyasema, ambayo wachungaji waliyasema. Manake yalikuwa yanahubiriwa habari za Yesu kufa na kufufuka kwake, lakini yalikuwa yanaingilia huku, yanatokea huku. Mioyo yao ilikuwa ni mizito, mioyo yao ilikuwa haiamini. Kwa sababu hiyo walishindwa kupambanua kwamba yale waliokuwa wanasema manabii ni Roho wa Mungu alikuwa anasema nao. Kwa hiyo walipaswa kuamini, walipaswa kuyashika, walipaswa yale kubadilisha maisha yao, lakini hawakuyaamini. Na ndiyo kanisa la sasa lilivyo. Mchungaji anasimama, anahubiri, anaongea, watu wanafikiri ni neno la mchungaji hilo. Yesu anasema, enyi wenye mioyo mizito ya kutokuamini, wanayosema watumishi wangu madhabahuni, mnafikiri ni ya kwao, ni mambo ambayo Roho wangu anasema kwa ajili ya kubadilisha ndoa zenu, kwa ajili ya kubadilisha maisha yenu, lakini hamuyapokei kwa sababu hamna ufahamu, mioyo yenu ni mizito, hamuamini.
Ningekuwa mimi ndio wewe moyoni mwangu, ningemwambia Bwana, ondoa kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu, ondoa uzito wa moyo wangu ninaposikia neno lako, ondoa uzito wa moyo wangu ili niweze kupokea kile ambacho Roho wako anasema, niweze kupambanua, nijue kwamba huyu ni Roho Mtakatifu anaongea na mimi. Kama hawakuweza kufahamu kilichoandikwa, maana yake hawakuweza kufahamu pia kilichokuwa kinanenwa. Kinanenwa. Hawakuweza kufahamu, hawakuweza kuelewa. Kwa sababu hiyo hawakuweza kupambanua, kujua kwamba ni Roho Mtakatifu alikuwa anasema nao. Mioyo ilikuwa mizito, wasisikie Roho, wasisikie neno la Roho wa Mungu, na kwa sababu hiyo hawakuweza kuamini. Kama hufahamu, huelewi ninachokihubiri hapa, huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Ili uamini, lazima kwanza ufahamu wako ufunguke, uelewe. Na ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu kukufanya uelewe kwamba yule aliyekuwa anaongea pale ni Roho Mtakatifu akitumia mchungaji kama spika tu, lakini zile ajenda sio za mchungaji, ni ajenda kabisa za Roho Mtakatifu. Utatoka hapa wewe ukiwa mtu mwingine. Utatoka hapa ukitaka kufanyia kazi yale uliyosikia. Kwa hiyo waliingia kanisani na wakatoka vile vile. Lakini mstari wa 26 na wa 27 anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Yesu anawashangaa hawa, kwa nini hawaelewi yaliyoandikwa kwamba Kristo ilimpasa mateso alafu aingie kwenye utukufu wake? Kwa nini hawaelewi? Na manabii walitabiri, wameandika, na wao wanasoma kila siku. Mstari wa 27 anasema, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Anaanza sasa kuambia kutoka Musa na vitabu vyote vya manabii, anaanza kuwaeleza mambo yanayomuhusu yeye mwenyewe Yesu Kristo. Sasa walipokuwa wamekaribia kwenye ule mji, walipomkaribisha Yesu, wakaingia pale ndani, wakaweka mkate. Yesu alipoumega mkate na kuubariki, Biblia inasema macho yao yakafumbuliwa. Macho yao yakafumbuliwa. Mstari wa 31, yakafumbuliwa macho yao, wakatambua, wakamtambua, kisha akatoweka katikati yao, akatoweka miongoni mwao. Wao wakapambanua kwamba kumbe yule tuliokuwa tunaongea naye ni Yesu. Walipomtambua tu namna hii, akapotea, akapotea. Mstari wa 32 wanaambiana sasa, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Mioyo yao ilikuwa ndani yao. Ndio maana walishindwa kuelewa, walishindwa kupambanua, hawakuweza kumtambua. Leo hii neno linahubiriwa, lakini hatumuoni Yesu kwenye hilo neno. Ndugu zangu, tunapolihubiri neno, unatakiwa umshikeshike Yesu kwenye hilo neno, umuone Yesu kwenye hilo neno. Usipomuona Yesu kwenye hilo neno, hilo neno kwako halina kazi, halina maana, litapita tu namna hiyo, utalidharau tu. Lakini likihubiriwa neno ukamuona Yesu ukampapasa namna hii, nakwambia maisha yako hayawezi kuwa the same, hayawezi. Ndio maana tunahitaji tuihubiri kweli ya Mungu, sio story story tu, sio shuhuda shuhuda tu. Tunahitaji tuifunue kweli ya Mungu, watu wampapase Yesu wamuone. Glory be to God. Glory be to God. Kwa hiyo maana yake walishindwa kupambanua Roho wa Mungu aliyekuwako ndani ya Yesu akiongea na wao, walishindwa kupambanua, wakamuona huyu ni kama mtu wa kawaida tu. Ni kama unavyoniona mimi hapa, unaniona mimi ni mtu wa kawaida. Ni kweli mimi ni wa kawaida, lakini neno ninaloliongea sio la kawaida, kwa sababu sio la kwangu, ni neno la Mungu aliye hai ambalo lina uwezo wa kubadilisha ndoa yako, lina uwezo wa kuponya magonjwa yako, lina uwezo wa kubadilisha tabia yako, namna unavyofikiri, namna unavyowaza, kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu li hai, neno la Mungu ni roho, ni uzima. Likija kwako linakuja kuleta uzima.
Kwenye ndoa iliyokufa, linakuja kuleta uzima kwenye nafsi iliyokufa, linakuja kuondoa maovu, kwa sababu li hai. Neno langu mimi halina uhai wowote, wala haliwezi kunani chochote, lakini hili ninaloliongea la Mungu, hatari. Mstari wa 33 anasema walivyopambanua tu vile wakaelewa kuwa aliyekuwa anaongea nao ni Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo. Biblia inasema wakabadilika, wakachukua hatua. Manake unajua ndio wamefika tu Yerusalem, alafu ndio wamefika kule Emmaus, alafu ndio wanatambua kwamba kumbe waliokuwa wanaongea naye ni Yesu. Wametokea Yerusalem, unajua walivyopambanua namna hii wakajua waliokuwa wanaongea naye ni Yesu. Biblia inasema wakachukua hatua, wakageuza tena. Imagine, ingekuwa katika hali ya kawaida wangesema tumechoka Bwana, hii mwendo kutoka Yerusalemu mpaka huku alafu turudi tena tumechoka. Lakini ile hali yao ya kupambanua na kumuona Yesu iliwaondolea uchovu, wakasema tunarudi. Biblia inasema wakafunga safari kurudi Yerusalemu, wakatembea tena mwendo sijui wa siku ngapi. Walipofika wakaanza kuwaambia wenzao, tumekutana na Yesu Kristo, amefufuka. Wakaanza kupiga injili. Kwa nini wewe leo unachoka kuifanya kazi ya Mungu? Ni kwa sababu umeshindwa kupambanua kwamba anayeongea na wewe ni nani. Ni kwa nini umechoka kumtolea Mungu aliye hai kwenye kazi yake? Ni kwa sababu hujaweza kupambanua. Ukiangalia hivi unaliona kanisa, ukiangalia hivi unamuona Undole, na umuoni Mungu aliye hai, aliyokupa afya njema, aliyokupa uhai, aliyokupa familia, ambaye anataka umtumikie, humuoni. Ndio maana unasema nimechoka, ibadani siendi, nimechoka, siwezi kuomba. Nakwambia ni kwa sababu umeshindwa kupambanua. Hawa jamaa walivyopambanua wakajua kumbe tuliokuwa tunaongea naye ni Yesu. Uchovu uliondoka, unajua. Wakarudi tena mwendo wa siku kadhaa kule walikotoka, na kabla hawajapumzika wakaanza kuihubiri injili ya Yesu Kristo aliye hai, wakimtangaza Yesu Kristo. Ni kwa nini vijana leo hii wamechoka? Ni kwa nini wakina mama leo hii wamechoka? Ni kwa nini wakina baba wamechoka? Kwenye mambo ya dunia hatujachoka, lakini kwenye mambo ya Mungu tumechoka. Ni kwa sababu tumeshindwa kupambanua na kumuona Roho wa Mungu akitusemesha. Tunawaona wachungaji, lakini hatumuoni Roho wa Mungu akisema na sisi. Tunawaona manabii na mitume, lakini hatumuoni Roho wa Mungu akisema na sisi. Oh, Bwana atupe karama ya kupambanua. Tunapozungumza namna hii, umuone Roho wa Mungu akizungumza na wewe direct. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unajua kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51, Stefano alikuwa anapiga injili mahali pale, akawa anatoa maonyo kwa kupitia Roho Mtakatifu, anawaambia enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo na masikio, hamwachi kumpinga Roho Mtakatifu. Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51. Enyi wenye shingo ngumu, wenye shingo ngumu, msiotahiriwa masikio na mioyo, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu, kama baba zenu. Wale jamaa waliposikia namna hiyo, Biblia inasema wakachomwa dhamiri zao. Sasa wakashindwa kupambanua kwamba yale maonyo ilikuwa ni Roho Mtakatifu anawaonya au ilikuwa ni Stefano. Wao wakadhani ni Stefano, wasijue Roho Mtakatifu anaongea kuwaonya wabadilike tabia zao, wabadilike maisha yao. Biblia inasema kwa sababu walishindwa kupambanua, wakachukua mawe wakaanza kumpiga Stefano, wakaanza kumpiga Stefano. Kwa nini unatutukana? Kwa nini unatuhubiri dhambi zetu? Kwa nini unatusema sema? Wakampiga Stefano. Stefano alichosema tu ni kwamba Baba, usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii. Biblia inasema akaona mbingu zimefunuka namna hii, na mwana wa Mungu anamshika mkono anamwambia, karibu mwanangu, karibu. Umewapa maonyo kupitia Roho Mtakatifu, wameshindwa kuelewa, wameshindwa kupambanua, wamekupiga mawe, karibu mwanangu, karibu. Lakini ukiangalia kwenye Yohana sura kwa dhambi ya uzinifu. Wale waliokwenda pale, Yesu anawaambia hivi, asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumpiga huyu. Walishindwa kupambanua kujua anayewaeleza maneno hayo ni nani, anayewaonya ni nani. Walishindwa. Biblia inasema wakashtakiwa dhamiri zao. Waliposhtakiwa dhamiri zao, badala ya kurudi na kunyenyekea kwa Yesu, Biblia inasema wakakimbia wakiwa na dhambi zao. Leo hii watu wakionywa kanisani wanafikiri mchungaji ndio anawaonya, wanakimbia bila kutubu dhambi zao, bila kujua kwamba mchungaji ametumiwa tu na Roho Mtakatifu akuonye utengeneze maisha yako, kwa sababu mchungaji hana mbingu ya kukupeleka. Lakini maonyo yale ni Roho Mtakatifu anamtumia tu mchungaji. Lakini mtu anakimbia kwa sababu hataki kuonywa, anazunguka kanisa moja kanisa lingine na dhambi zake. Mimi nakwambia namna hii, ukisikia maonyo kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, pambanua namna hii, ujue kwamba ni Roho wa Mungu anakutakia mema. Mwambie Bwana nihurumie. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Lakini muangalie Daudi. Daudi alipotenda dhambi ya zinaa, alafu akaua yule mke wa yule aliyetenda naye zinaa, Mungu akamtuma nabii Nathan. Nathan alipokwenda akaifunua dhambi ya Daudi. Daudi alipambanua namna akasema, huyu anayenionya huyu sio Nathan, huyu anayeniambia huyu sio Nathan, huyu mimi ni mfalme. Huyu mtu ujasiri amepata wapi wa kunikabili mimi mfalme? Huu ujasiri ameupata wapi? Daudi akajua kwamba yule alikuwa ni Roho wa Mungu. Unajua, aligaragara namna hii akasema, nimemtenda Mungu dhambi, nilificha maovu yangu, lakini sasa nimetambua kwamba Roho wa Bwana ndiye anasema na mimi kupitia nabii. Unajua, akatubu dhambi zake, akatubu dhambi zake. Leo hii kizazi chetu kimepoteza ile hali ya kupokea maonyo. Waumini wakionywa kanisani wanashindwa kupambanua, wanafikiri ni mchungaji, wanampiga mawe mchungaji. Wanaume wakionywa na wake zao kwenye ndoa zao wanafikiri ni wake zao, hawaoni sauti ya Mungu kupitia kwa wake zao, wanapiga wake zao na wengine wanawaacha. Wanawake wakionywa na waume zao wanawaacha waume zao na kuwasema vibaya, wanakataa kuonywa kwa sababu wameshindwa kupambanua. Wanawaona waume zao lakini hawamuoni Mungu aliye hai akitumia waume zao kuwaonya. Oh, wanangu, tumuombe Mungu atupe roho ya kupokea maonyo. Watoto leo hii hawataki maonyo kwa sababu wakiwaangalia wazazi wao wanawaona wazazi wao, lakini hawaoni mamlaka ya Mungu ndani ya wazazi wao. Kumbuka Biblia inasema wazazi ni Mungu wako hapa duniani. Anasema waheshimu baba na mama yako ili upate kuwa na miaka mingi na heri na baraka duniani. Unawezaje kupona unapokataa maonyo ya baba yako? Unawezaje kupona unapokataa maonyo ya mama yako? Oh, pambanua namna hii. Hata kama mama yako hajaenda shule, lakini kuna mamlaka ya Mungu ndani yake ya kukuonya. Hata kama baba yako ni mlevi, kuna mamlaka ya Mungu ndani yake ya kukuonya. Uko wapi uwezo wa kupambanua namna hii? Oh, watoto wangu, tumuombe Mungu atupe uwezo wa kupambanua. Tusiwaangalie wachungaji kwa hali zao, kwamba unajua hawana fedha kama waumini, kwamba hawana majumba kama waumini, tukadharau wanayotuambia. Hapana, maonyo ya wachungaji ni sauti ya Mungu kwa ajili ya usalama wa ndoa zetu, ni sauti ya Mungu kwa ajili ya usalama wa maisha yetu. Wako wapi watu wanaoweza kupambanua wakajua Roho Mtakatifu anawaonya ili waweze kupata uponyaji? Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Kizazi tulicho nacho ni kizazi kibaya ambacho kinakataa maonyo. Watu wanakataa maonyo kanisani, wanakataa maonyo kwenye ndoa zao, wanakataa maonyo kwenye familia. Tumebaki na viburi, tumebaki na ukaidi. Tutaponea wapi watoto wangu? Tutaponea wapi? Tutaponea wapi? Ningekuwa mimi ndio wewe, ningemwambia Bwana, nahitaji kuvunjika. Ninapoonywa, ninaomba unipe uwezo wa kupambanua, nijue maonyo hayo yamekuja kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuokoa ujana wangu, Glory be to God. Utamkasirikia baba yako bure tu, utamkasirikia mchungaji wako bure tu, ni kwa sababu umeshindwa kupambanua. Yule anayekuonya wala sio mchungaji wako, ni sauti ya Mungu ndani ya mchungaji wako. Anayekuonya sio mamako, ni sauti ya Mungu ndani ya mamako, ni mamlaka ya Mungu ndani ya mamako, ni mamlaka ya Mungu ndani ya mchungaji wako. Kiburi kinachokataa maonyo kitaua ndoa yako, kitaua ndoa yako. Ndio maana Biblia inasema aonywae mara nyingi akishupaza shingo atavunjika. Maana yake nini? Aonywae mara nyingi akishupaza shingo ataua ndoa yake. Aonywae mara nyingi akishupaza shingo ataangukia kwa manabii wa uongo. Aonywae mara nyingi akishupaza shingo ataangukia mikononi mwa mashetani. Mwambie Bwana, sitaki kushupaza shingo, hata kama nasikia kudhalilika ninapoonywa, hata kama nasikia roho yangu inakataa, hata kama nasikia kama nimevuliwa nguo, lakini maonyo ni kwa ajili ya kuponya nafsi yangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Sasa ukiangalia pia kwenye Yohana sura ile ya sita, sura ya sita kuanzia mstari wa 48, hii utasoma mwenyewe, ni story nzuri sana. Mstari wa 48 mpaka ule wa 68 kule. Wa 68 kule. Yesu anawaambia hivi, anawaambia maneno ninenayo mimi ni roho, na roho ndiyo itiayo uzima. Maneno haya ninayowaambia ni roho, na roho ndiyo itiayo uzima. Akawa anawaambia kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ana uzima wa milele. Na hivyo jamaa wakamsikiliza, wakamsikiliza, wakashindwa kupambanua. Wakasema hivi, huyu si mwana wa seremala huyu, huyu si mwana wa seremala huyu. Anatuambiaje sisi tule mwili wake tunywe damu yake? Anatutania sana. Sijui kama unaelewa. Hawamuoni Roho wa Mungu akisema ndani yake. Na Yesu anawaambiaje? Haya maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima, lakini bado hawaelewi. Bado hawaelewi. Wao wanang'ang'ania tu, huyu si ni mwana wa seremala huyu. Kwa hiyo wakadharau maneno yake. Wakadharau maneno yake. Na Biblia inasema kule mbele wengine wakamwacha, wakamkimbia, wakasema haiwezekani, huyu jamaa maneno yake ni magumu sana. Anataka sisi tumle yeye, haiwezekani. Wakamkimbia, wakamwacha. Alafu Yesu akawaangalia wale wanafunzi waliobaki, akawauliza, na ninyi mnataka kuondoka kuniacha? Sasa kuna waliokuwa wamepambanua namna hiyo, akina Petro, wakamwambia Bwana, twende kwa nani? Na kwako kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Na kwako kuna maneno ya kuponya ndoa yangu. Twende kwa nani? Na kwako kuna maneno ya kuponya usichana wangu na uvulana wangu. Twende kwa nani? Hawa ni watu waliopambanua, watu waliopambanua. Leo hii watu wanashindwa kupambanua injili inayohubiriwa kanisani na mchungaji, wanaamua kutoka na kurudi duniani, wanaamua kutoka na kuliacha kanisa. Lakini wale wanaoelewa watasema twende kwa nani? Na Mungu ametupa mtu anayetuhubiria kweli ya Mungu. Twende kwa nani? Na Mungu ametupa mtu ambaye anatufafanulia kweli ya Mungu. Glory be to God. Hao ni watu ambao wamepambanua wakajua. Lakini mtu ambaye hajapambanua akaelewa uzima wa maneno ya Mungu yanayotoka kwenye madhabahu yake, anaweza akaliacha kanisa, anaweza akahanyahanya mtaani huko, anaweza asiende tena kanisani na kaa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kupambanua kwamba tunachokizungumza hapa sio bla bla, sio shuhuda shuhuda, sio story story, ni maneno ya Yesu Kristo. Na Yesu anasemaje? Maneno yake ni roho, anasema tena ni uzima. Ukiyasikia namna hii, yanatengeneza uzima kwenye nafsi yako, hata kama wewe hujui. Yanakubadilisha unavyofikiri, hata kama wewe hujui. Huwezi kufikiri hivyo tena, huwezi kufanya maamuzi kizembezembe. Kwa nini? Kwa sababu maneno haya ni roho tena ni uzima. Glory be to God. Utayasikia wapi maneno kama haya kama sio kanisani? Utayasikia wapi? Huwezi kusikia maneno yenye uzima mtaani. Huwezi kusikia maneno yenye uzima huko huko mtaa. Huko ni maneno yenye umbea, huko ni maneno ya kuchonganisha, huko ni maneno ya kusema sema, huko ni maneno ya Kanisa la Bwana ni maneno ya kukukatisha tamaa usije kanisani. Huko nje, ndio maana Yesu anasema huko nje kuna wachawi, huko nje kuna mbwa, huko nje kuna wazinzi. Tokeni huko, njooni mpate neno la uzima litakalowapa matumaini. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Nasikia raha kusema neno la Mungu kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ni neno linaloleta uzima. Ni mara ngapi ndugu zangu watumishi wa Mungu wanahubiri katika Roho Mtakatifu, lakini watu hawana uwezo wa kupambanua na kujua kuwa Mungu anasema nao. Wao wanamuona mchungaji, wanamuona mhubiri, wanaona hivyo, hawataki kupokea. Unapomsikiliza mhubiri yoyote, muombe Mungu katika Roho Mtakatifu akusaidie kupambanua. Ukitoka pale sema Mungu amesema na mimi, Roho Mtakatifu leo amesema na mimi. Yaani hapo umesikia, na hilo utalibeba, utaenda kufanyia kazi. Lakini kama hakuna kitu umetoka nacho, hujapambanua namna hii. Mchungaji ametoka na jasho, mtoto wa watu, lakini hujapambanua, unatoka nje kama ulivyoingia. Hiyo ni hasara, ni hasara, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanangu, kama kanisa lingekuwa na uwezo wa kupambanua na kujua hapa Roho amesema na mimi, yaani kanisa la Mungu lingekuwa linakimbia namna hii, lingekuwa linakimbia namna hii, kwa sababu una waumini hapa kama sijui 500, lakini anaona kabisa balbu hapa hakuna, lakini anangojea mpaka mchungaji aseme. Kwa sababu gani? Hawezi kupambanua, hawezi kumsikia Roho. Na sio kwamba hana uwezo wa kununua balbu na kuweka hapo, ila ameingia ametoka kama alivyo, wala hawezi kujiuliza kusema kwamba hivi Roho wa Bwana unataka mimi nifanye nini hapa kanisani, nifanye nini? Nifanye nini? Umeona? Kwa hiyo anaingia na anatoka. Lakini kama ungekuwa una uwezo wa kupambanua, mimi nakwambia tungefanya mambo makubwa, mambo makubwa sana sana. Nilifika mahali fulani, waumini wale walinifurahisha sana, kupamba tu madhabahu hivi, waumini wanagombania mpaka kama unataka kuwa ugomvi, umechukua zamu yangu, umechukua zamu yangu. Kila mtu anataka apambe kwa gharama zake, kwa sababu anajua ni baraka ya Mungu aliye hai, ni baraka ya Mungu aliye hai. Kwa nini? Ni watu walioweza kupambanua na kujua Roho anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, sasa sisemi wewe ufanye hivyo, mahali fulani, yani kila mtu alimshangaa jinsi ambavyo ana uwezo wa kupambanua na kujua kwamba Roho amesema naye. Ilikuwa ni kanisa tu la kawaida, na yule jamaa Mungu alikuwa amemjalia, ukimwona ni wa kawaida, kile alikuwa amemjalia. Amekuja siku hiyo na Range Rover. Hivi wanaofahamu magari, mnajua Range Rover? Range Rover, funguo inasema nimemsikia Roho wa Mungu ameniambia mtumishi wa Mungu asipate shida, anapata shida kuja hapa. Na yule mtumishi wa Mungu alikuwa na RAV4. Akaambia Mungu amenisemesha, baba, funguo hii hapa. Watu wengine wanakonyezana wakasema hivi jamaa ana akili vizuri, ana akili, ana akili. Lakini nini? Ni kwa sababu alikuwa na uwezo wa kupambanua na kujua saa ambayo Roho anasema. Saa ambayo Roho anasema. Kwa sababu wewe unaweza ukaangalia namna hiyo ukashangaa, lakini Mungu kwake Range Rover ni nini? Huenda alikwambia hivi, ukitoa hiyo ziko nyingine nyingi zitakuja. Kwa hiyo what is that? Mpe mtumishi wangu kwa ajili ya utukufu wangu. Alafu yule mchungaji kwa sababu alikuwaga hana makuu, kwanza alinyenyekea sana, akasema hii mbona gari kubwa sana. Akamuomba yule jamaa, akamwambia naomba niuze ninunue ndogo hii gari. Kama aliona kama vile anafanya dhambi. Yaani kukaa kwenye Range Rover aliona kama anafanya dhambi. Akamwambia naomba niuze ninunue gari tu ya standard ya kawaida. Watu walivyo wanyenyekevu. Lakini ingekuwa mtu mwingine si angeanza sasa kusema yeye, yani angeanza kujitutumua Range Rover, angeanza kujitutumua. Na akitembea funguo na zifanya fanya namna hii kila mtu aone. Lakini namwambia naomba niuze ninunue tu gari ya standard ya kawaida ya kunisaidia tu kutembea hivi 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 hivi. Watu wenye unyenyekevu kwa sababu wanajua kupambanua Lakini wewe ukiweka vitaa viwili hapa ndani, mtaa mzima utajua. Mimi, wewe nini? Fanya mambo kwa unyenyekevu, kwa sababu Roho Mtakatifu amekupa kupambanua namna hii. Unaambia mchungaji, nataka kutengeneza hii madhabahu, na wala hata usiseme kwamba mimi ndio nimepamba hii madhabahu. Kimya, Mungu ndio anajua. Mchungaji, nataka kufanya hivi, lakini usitangaze. Wewe niombee tu kwa Mungu, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekwisha kuinuka kwenye kiti changu na kuanza kumwambia Bwana nihurumie, Bwana nihurumie. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu tunaomba toba na rehema, e Bwana, kwa sababu tumekuwa watu wenye shingo ngumu, tumekuwa watu tusiotahiriwa mioyo na masikio, e Bwana, tumekuwa tukimpinga Roho Mtakatifu, e Bwana. Mungu, tunasimama mbele za uso wako kama vile Danieli alivyosimama na kutubu akasema, Bwana, tumeacha kusikia sauti ya manabii wako, tumeacha kusikia sauti ya watumishi wako, tulifikiri ni wao wakituonya, tulifikiri ni maonyo yao, e Bwana, lakini kumbe Mungu tulikuwa tunakufanyia wewe ukaidi. Oh Baba, kama Danieli alivyotubu, na mimi ninasimama e Bwana mahali hapa kwa niaba ya watu wa Mbezi Msigani shina namba 5, kwa niaba ya Watanzania e Bwana, kwa niaba e mfalme wa falme ya watu wa mitaa hii e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, tumekuwa watu wenye shingo ngumu e Bwana, tumekuwa watu tusiosikiza maonyo e Bwana, tumekuwa watu wakaidi Jehova, tumekataa kuonywa kanisani, tumekataa kuonywa na wazazi wetu, tumekataa kuonywa na wake zetu, wamekataa kuonywa na waume zao. Tumejiletea uangamivu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kwa sababu tumeshindwa kupambanua e Bwana, wakati Roho wako anasema na sisi kupitia binadamu e Bwana, maana Roho wa Bwana anakaa kwenye mwili wa mwanadamu. Roho wa Bwana anaweza kukaa kwenye mwili wa mke wangu akanionya e Bwana. Roho wa Bwana anaweza kukaa kwenye mwili wa wazazi wangu ukapitisha maonyo yako e Bwana. Roho wa Bwana anaweza kukaa ndani ya mchungaji ukaachilia maonyo e Bwana, lakini tumewakataa watumishi wako, tumewakataa wazazi wetu, tumewakataa wake zetu Bwana, tumewakataa waume zetu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba usitupige Bwana mabwana, tunaomba usitukatae e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo tunaomba toba na rehema Jehova. Tunatubu kwa ajili ya viongozi wa kisiasa wa taifa hili e Bwana, wamekataa maonyo ya wananchi wao, wamekataa maonyo ya wananchi wao. Oh Baba, usilipige taifa hili. Oh Baba, usipige nchi yetu. Tunaomba rehema Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tubu kwa ajili ya mume wako, hebu tubu kwa ajili ya watoto wako, hebu tubu kwa ajili ya wazazi wako, hebu tubu kwa ajili ya mchungaji wako, hebu tubu kwa ajili ya Watanzania, hebu tubu kwa ajili ya wanasiasa, hebu tubu kwa ajili ya kila mmoja. Baba Mtakatifu, oh, tumeshikwa na roho ya ukaidi. Tumeshikwa na roho ya ukaidi e Bwana, tumeshikwa na roho ya ukaidi e Bwana, tumeshikwa na roho ya kutokupambanua. Tumekuwa watu wenye mioyo mizito, tumekuwa watu wenye shingo ngumu e Bwana, tusiokubali kugeuka na kuyaacha mabaya. Uko wapi Mungu naye rehemu? Uko wapi Mungu naye rehemu? Atazama ndoa zilizovunjika e Bwana, ni kwa sababu wanaume tumeshupaza shingo, ni kwa sababu wanawake wamekuwa wenye shingo ngumu, ni kwa sababu wanawake wamekataa maonyo, ni kwa sababu wanaume tumekataa maonyo. Ndio maana familia zimesambaratika, ndio maana tukawaacha watoto wakawa yatima, ndio maana tukawaacha watoto hawana mwelekeo. Baba, uko wapi? Okoa kizazi chetu. Baba, uko wapi? Okoa kizazi chetu. Tumekuwa na kanisa e Bwana la watu wenye viburi na majivuno, la watu wanaojivunia fedha, la watu wanaojivunia elimu e Bwana, wasiotaka kuonywa, wasiotaka kuambiwa ukweli, wasiotaka kutambua Roho wa Bwana. Baba Mtakatifu, tunaomba ulirehemu kanisa lako Bwana, rehemu wanandoa e Bwana, rehemu vijana e Bwana, wasiosikia wazazi wao, wenye ukaidi e Bwana mabwana. Ndio maana siku zao zimefupishwa, wamekosa baraka kwenye maisha haya, kwa sababu tumeshindwa kuheshimu wazazi, kwa sababu tumeshindwa kusikia maonyo yao. Uko wapi Mungu uliye hai?
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, tunakataa roho ya shingo ngumu, tunakataa roho ya shingo ngumu kwa wanaume wote Bwana, tunavunja hiyo roho ya shingo ngumu kwa wanawake wote Bwana, tunakataa uzito wa mioyo kwa wanawake wote, tunakataa uzito wa mioyo kwa wanaume wote, tunakataa uzito wa mioyo kwa watoto na vijana, tunakataa shingo ngumu kwa vijana na watoto, tunakataa e Bwana mabwana uzito wa mioyo kwa waumini kanisani, tunakataa Bwana mabwana shingo ngumu kwa waumini kanisani, tunakataa shingo ngumu kwa watumishi wako e Bwana. Baba Mtakatifu, tumekuwa watu wenye shingo ngumu, tusiotahiriwa mioyo na masikio. Tumekuwa siku zote tukimpinga Roho Mtakatifu kwa habari ya ndoa zetu, tunampinga Roho Mtakatifu kwa habari ya utakatifu. Tumekataa kuishi maisha ya utakatifu, tumekataa kuishi maisha ya haki. Ndoa zetu zinaharibika, watoto wetu wanaharibika, kanisa lako linaharibika, jamii yetu inaharibika, taifa letu linaharibika. Baba, tunaita damu ya Yesu. Baba, tunaita damu ya Yesu juu ya wanaume wenye shingo ngumu, juu ya wanaume wenye uzito wa mioyo, juu ya wanaume wanaompinga Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu juu ya wanawake wenye shingo ngumu, juu ya wanawake wenye uzito wa mioyo, juu ya wanawake wanaompinga Roho Mtakatifu. Tunaachilia damu ya Yesu juu ya viongozi wa kisiasa wenye shingo ngumu, e Bwana, viongozi wenye wa kisiasa wenye uzito wa mioyo kwenye taifa hili. Baba, tunaachilia damu ya Yesu, wakalegeze shingo zao, wakaache kushupaza shingo kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kutana na watoto wetu. Baba, kutana na vijana wa taifa hili. Baba, kutana na watu walioamini. Kutana e Bwana na waumini katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu mamlaka za giza, tunaharibu mamlaka za kipepo kwa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu Kristo. Kataa mtu wa Mungu, kataa shingo ngumu kwa watoto wako, kataa roho ya shingo ngumu kwa mume wako, kataa roho ya shingo ngumu kwa watu wako, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia roho ya kupambanua tunapoonywa, e Bwana, tukapokee maonyo kwa unyenyekevu, tukapokee maonyo kwa unyenyekevu. Tunapoonywa na wachungaji wetu Baba, tukanyenyekee. Tunapoonywa na wake zetu Baba, tukapokee maonyo. Wanapoonywa na waume zao wakapokee maonyo Bwana. Tunakataa roho ya kiburi, tunakataa roho ya majivuno, tunakataa roho ya hasira, tunakataa roho ya kujivuna kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tuvalishe roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Uko wapi Mungu uliye hai? Uko wapi Mungu uliye hai? Tazama Bwana mabwana, watu wa mji huu Jehova, tumejaa viburi vya kufuga majini, tumejaa viburi vya pesa e Bwana, tumejaa viburi vya elimu e Bwana, tumejaa viburi vya vyeo na madaraka. Tunaangusha hivyo viburi, tunateketeza viburi kama kiburi cha Farao, tunateketeza kiburi kama kiburi cha Farao, kiburi cha kuabudu miungu, kiburi cha kufuga majini, kiburi cha vyeo na pesa, kwa damu ya mwana kondoo. Ndio viburi vinavyoua ndoa, ndio viburi vinavyofanya watu wamkatae Mungu, ndio viburi vinavyofanya e Bwana mabwana watu waharibu familia zao. Ni viburi vya pesa, ni viburi vya elimu, ni viburi vya uchawi, ni viburi vya ujinga. Baba, tunaangusha roho ya kiburi, tunaangusha kwenye mji huu roho ya kiburi kwa jina la Yesu Kristo. Oh, watu wote wakanyenyekee kwa Mungu aliye hai. Tunaangusha viburi vya miungu kwa jina la Yesu Kristo, kama vile Mungu Dagon alivyoanguka na kusujudia mbele ya uwepo wako e Bwana. Miungu yote kwenye mji huu na ikamsujudie Mungu aliye hai. Miungu yote yenye viburi na ikamsujudie Mungu aliye hai. Waganga wote wakamsujudie Mungu aliye hai. Wanaume wote walioasi wakamsujudie Mungu aliye hai. Wanawake wote walioasi ndoa zao wakamsujudie Mungu aliye hai. Vijana wasiotii wazazi wao wakamsujudie Mungu aliye hai. Waumini wanaodharau watumishi wa Mungu, watu wanaodharau watumishi wa Mungu, Baba, kiburi chao kikaangamie, kiburi chao kikavunjike. Oh, wakaanguke mbele zako na kulisujudia jina lako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa roho za magonjwa, Huo uvimbe kwenye kizazi, toweka kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo maroho ya vidonda vya tumbo, maroho ya akili na ukichaa, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Majini mahaba, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mtoto wa kike, mwachie huyo mama kwa jina la Yesu. Una mamlaka ya kuvuruga ndoa yake. Wewe jini mahaba, achia hiyo ndoa kwa jina la Yesu, achia hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge, tunakanyaga nguvu za yule adui katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka kwenye mji huu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa Yesu Kristo dhidi ya tunguli za kila aina, moto wa Yesu Kristo dhidi ya mapembe ya uchawi, moto wa Yesu Kristo dhidi ya roho za mauti, moto wa Yesu Kristo. Teketeza sasa, teketeza sasa, teketeza sasa maroho ya ulevi, maroho ya ukahaba, maroho ya ugomvi, maroho ya chuki, maroho ya kiburi, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge na nguvu za yule adui kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haribika roho ya magonjwa, haribika kiburi cha uzima kinachopinga kazi ya Mungu, roho ya kiburi inayopinga watumishi wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa moto wa Yesu, haribika kwa moto wa Yesu. Madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, haribika kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Madhabahu za mapepo, madhabahu za kiganga, madhabahu, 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 madhabahu za giza, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo ukateketeze madhabahu na kuachia majivu, ukateketeze madhabahu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Kamata hao watumishi wa madhabahu za kigeni, kamata hao watumishi wa giza na wachinjwe kwenye ulimwengu wa roho. Tunawachinja kwenye ulimwengu wa roho wale wenye kiburi wanaoshindana na Mungu aliye hai. Chinja kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Chinja katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Haribika malango ya giza, haribika malango ya kuzimu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Tunatangaza ufalme wa Mungu aliye hai. Tunaharibu kiti cha enzi cha shetani, tunaharibu kiti cha enzi cha adui kwenye mji huu kwa damu ya mwana kondoo. Roho za wazee wa mji huu tunazipiga kwa jina la Yesu. Roho za miungu wa mji huu tunapiga kwa jina la Yesu. Tunaharibu vikao vya wachawi, tunaharibu vikao vya wachawi, tunapeleka moto kwenye vikao vyao, tunapeleka moto kwenye makao yao, tunapeleka moto wa Yesu Kristo kwenye silaha zao. Teketeza majini kwa damu ya mwana kondoo. Vikao vyenu chini ya bahari tunapeleka moto, vikao vyenu angani tunapeleka moto, vikao vyenu kwenye ardhi tunapeleka moto. Tunawasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Mipango yenu haitafanikiwa. Tunawateka mateka kwenye mji huu kwa damu ya mwana kondoo. Tunapindua kiti cha enzi cha adui, tunapindua kiti cha enzi cha shetani. Pindua kwa damu ya Yesu, pindua kwa damu ya Yesu. Pindua kwa damu ya Yesu, pindua kwa damu ya Yesu, pindua iko kiti, pindua iko kiti, piga iko kiti cha adui, piga iko kiti cha shetani, piga iko kiti cha waganga, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga iko kiti kinacholeta uharibifu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa moto wa Yesu. Tunabomoa, tunaangamiza, tunateketeza falme na mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia wakina mama, achia wakina baba, achia vijana kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza mamlaka ya Mungu aliye hai. Tunasimika jina la Bwana kwenye mji huu, tunasimika kiti cha Mungu aliye hai. Mapenzi yako Bwana yafanyike, mapenzi ya shetani yavunjike kwenye mji huu, mapenzi ya shetani, mapenzi ya wanadamu yavunjike kwenye mji huu, yavunjike kwenye taifa hili. Tunasimamisha mapenzi ya Mungu aliye hai kwenye mji huu, tunasimamisha mapenzi ya Mungu aliye hai kwenye taifa hili katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Uko wapi e Bwana? Tawala usiku, tawala mchana, tawala wakina mama, tawala wakina baba, tawala vijana, tawala wazee wa mji huu wote, tukamsujudie Mungu aliye hai. Watu wote wa mji huu wakajue ya kwamba yuko Mungu aliye hai anayeabudiwa usiku na mchana, anayetawala na kumiliki kwenye falme za wanadamu katika jina la Yesu. Uko wapi utukufu Na kila ulimi ukakiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba Yesu Kristo anaponya, ya kwamba Yesu Kristo anaweza, ya kwamba Yesu Kristo anaokoa, ya kwamba Yesu Kristo anasamehe, ya kwamba Yesu Kristo anabadilisha. Baba, tunakuinua Baba, tunainua msalaba. Wewe umesema tukikuinua Bwana, wewe utawavuta wote waje kwako kwa damu ya mwana kondoo. Jioni ya leo wavute wakina mama walevi, wavute wakina baba walevi, vuta vijana walevi waje kwako Bwana. Vuta wakina mama wachawi, vuta wakina baba wachawi, vuta waganga e Bwana, waje kwako Jehova, waje kwako Jehova Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
Jesus. Yes, Lord. Asante Yesu, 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 asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante. Toa sauti. Asante Roho, asante Roho, asante Roho, asante oh, kwa wema wako. Oh, kwa upendo wako, kwa upendo wako. Hey, hey. Oh, kwa huruma zako, kwa huruma zako, kwa huruma zako, kwa huruma zako. Asante Yesu. Kwa furaha kubwa mwambie Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Baba. Baba yetu na Mungu wetu, hakika tunaposema asante Yesu tunamaanisha, kwa sababu tuna kila sababu ya kusema asante. Wewe umetulisha, wewe unatuvisha, wewe unatupa afya njema, wewe unatupigania, unatupa uwezo wa kukujua wewe, unatupa neema ya kukupenda wewe. Mungu mtakatifu, tunasema asante Yesu Kristo, asante Baba, asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Umetupa neema ya kufunga na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari na kujifunza kutoka kwako kwa siku hizi tano. Baba, tuseme nini? Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya kila mtu uliyempa neema na fursa ya kujifunza, e Bwana. Maneno haya e Bwana yasianguke chini, lakini Baba yakafanyike vazi na utukufu mkubwa katika maisha yetu. Na mimi mtumishi wako e Bwana ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Mimi ni mtumishi nisio na faida e Bwana, nimefanya ulio wajibu wangu tu nikiwezeshwa na wewe Roho Mtakatifu, na kurudishia sifa zote, utukufu na heshima e Bwana. Sichukui e Bwana, na kwa namna yoyote nisaidie nisichukue utukufu wako hata kidogo e Bwana, maana sistahili e Bwana, isipokuwa sifa zote, utukufu na heshima ni vya kwako e Bwana. Mbegu ya neno lako e Bwana ulioipanda mahali hapa Baba ikamee wale waliosikia ujumbe huu kutoka majumbani, kutoka barabarani, wale watakaosikia kwenye mitandao
Bwana, hii mbegu ikazae, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuisha kwa semina hii, e Bwana, ni mwanzo wa semina nyingine. Jehova, tunaomba ukatuandae sawasawa na mapenzi yako. Lakini Bwana, tunaombea ibada ya Jumapili katika jina la Yesu Kristo, tutakapokuwa mahali hapa kuanzia saa 3, ukaachilie roho ya maombi, e Bwana, na kuutafuta uso wako Baba, ukalete kiu, e Bwana mabwana, kwa sababu siku zimekwisha, wewe uko malangoni. Katika jina la Yesu ukatupe ibada njema, ibada tulivu, ukatupake mafuta ya shangwe, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Tunapotoa sadaka zetu jioni ya leo Baba, tunaomba mfalme wa falme ukatubariki, e Bwana, kwa baraka zote za rohoni. Bariki familia zetu, bariki watoto wetu, bariki waume zao, bariki wake zetu, bariki maisha yetu ya kiroho, bariki utumishi wetu wa mahali hapa, e Bwana. Ibariki madhabahu hii, e Bwana, ikafanyika uponyaji na tumaini kwa wengi sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wabariki watoto wako katika biashara zao, wabariki katika mipango yao, wameacha shughuli zao wakakupa wewe nafasi ya kwanza. Baba mtakatifu, moyo wa namna hiyo hakika hautaudharau. Ninaomba Mungu kawafungulie milango, wakafanikiwe e Bwana, wakastawi e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ondoa hofu kwenye maisha yao, ondoa woga kwenye maisha yao, wape ujasiri e Bwana, wape afya njema kama mtaji e Bwana kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Wale Mungu aliwapa neema, tutakuwa tunatoa sadaka zetu, na basi Mungu awabariki sana. Mpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kuhudhuria semina siku zote. Bwana akubariki.